Biblia inasema kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Namna jinsi unavyojiona kwenye maisha yako itaamua jinsi gani unavyoishi, na jinsi unavyoishi itaamua watu kukuona hivyo kulingana na maisha unayoishi. Kwa hiyo ukijiona kama panzi utakuwa panzi kweli mwanangu. Ukijiona kama mtu wa kushindwa utashindwa kweli. Ukijiona kama mtu ambaye hafai hautafaa kweli. Ukijiona kama mtu wa kudharaulika utadharaulika kweli. Si kwa sababu Mungu alikuumba udharaulike, lakini kwa sababu hicho ndicho umekiona kwenye maisha yako. Utakapoanza kujiona kama mtu aliyefanikiwa, utakapoanza kujiona kama mfanyabiashara mkubwa, utakapoanza kujiona kama mke wa mtu mtarajiwa, utakapoanza kujiona kama mume wa mtu mtarajiwa, hautatembea kama binti mwingine yoyote, kama kijana mwingine yoyote, kwa sababu unajua wewe ni mke wa mtu tayari hata kama haijatokea. Unajua wewe ni mume wa mtu tayari hata kama haijatokea. Unajua wewe ni mfanyabiashara tayari hata kama haijatokea. Unajua wewe ni mzima tayari hata kama haijatokea. Kwa hiyo utaanza kutembea kama mke wa mtu, utaanza kutembea kama mume wa mtu, utaanza kutembea kama mtu aliyefanikiwa. Na ukianza kufanya vile, kila ambacho kilikuwa ni cha kwako kitakutafuta popote ulipo na kitakupata, kwa sababu ndivyo ambavyo kinakuona. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu kwamba Mungu akupe nguvu ya kujiona namna hiyo kwa jina la Yesu. Mungu akupe uwezo wa kuona na kuitika jina ambalo mbinguni wanakuita. Duniani wanaweza kuwa wanakuita umeshindwa, lakini Mungu anamwambia Gideoni, shujaa. Gideoni anashangaa, mimi ni shujaa? Yes, ni shujaa, kwa sababu mbinguni wamemwandika kama shujaa. Kwa hiyo anatakiwa kuitika kama shujaa hata kama hajapigana vita yoyote, lakini kwa sababu mbinguni wamesema hivyo. Wakati duniani wananiangalia wanasema huyu ni kijana mdogo, lakini mbinguni Mungu ananiita Fred mtumishi wangu, na ninatembea na kuitika kama Mungu anavyoniita. Ninakuomba kwa jina la Yesu na ninakuombea kwa jina la Yesu, itika jina unaloitwa mbinguni na sio jina waliokupa watu. Glory to God. Itika jina ambalo unaitwa mbinguni. Itika jina ambalo unaitwa mbinguni. Itika jina ambalo unaitwa mbinguni. Nasema itika jina ambalo unaitwa. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukianza kujiona mchofu, automatic hata mwendo wako unakuwa kichofu. Sio kuna mtu fulani anaelewa. Yes. Utajikuta ulikuwa unaoga unaanza kufika na point ya uogi kabisa. Kwa sababu umeshajika. Tatizo la watu, vitu vinavyotokea, watu wamejikatia tamaa ya maisha. Wakati Mungu hajakukatia tamaa. Mungu hajakukatia tamaa. Mungu hajakukatia tamaa. Mungu hajakukatia tamaa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa mawasiliano zaidi kwa ajili ya ushauri ama ili kupata nakala za vitabu, audio CD, DVDs na mafundisho mengine ya Fred Msungu, tafadhali piga simu namba 0653318117. Waweza kutembelea ukurasa wa Facebook kupitia Fred D Msungu au Pure Mission TZ, Instagram Fred Msungu the Minister, email fredmsungu@gmail.com.